Naomba nijibu maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na watu mbalimbali, ndugu zangu, lakini pia na viongozi wakuu, viongozi wangu wakuu wa nchi, viongozi wa serikali na watumishi mbalimbali, pamoja na ndugu zangu wamekuwa wakinihoji maswali mengi. Hali yangu kwa sasa sio nzuri. Kwanza nayasema haya kwa sababu siko vizuri na siko kwenye wakati mzuri kabisa. Na maana kwamba usalama wangu hauko vizuri. Moja hilo kabisa, siko vizuri kabisa. Na nasema haya ili tu kujulisha Watanzania wenzangu, kujulisha viongozi wangu wakuu wa nchi, viongozi wangu wote wa serikali, viongozi wa wilaya ya Mwanga hapa nilipo, lakini pia na ndugu zangu wa kuzaliwa na ndugu wengine, marafiki, ili nitakapopatwa na lolote, aidha ikatokea labda wamenidhuru, wameniua, au wamefanya lolote lile ambalo wanaweza kulifanya wao, ambao ni mahasimu wangu, ambao wanaona kama ninakosea sana kwa kupiga piga makelele, wao wanadai kwamba napiga makelele. Basi kwa lolote lile litakalotokea kwenye maisha yangu, lakini basi iwe ni tayari kwamba nimesha utaarifu umma, nimeshamtaarifu viongozi wangu wa nchi, lakini pia na ndugu zangu. Mimi sio kwamba sina ndugu, nina ndugu, nina wazazi, nina wajomba, nina mashangazi, nina watu wengi. Kwa hiyo hata na familia yangu pia, kwa chochote kitakachonitokea mjue ni nini kimesababisha na ni kwa nini. Yako matatizo makubwa mno. Wananchi wa wilaya ya Mwanga wanaumia, wanateswa, wanaumizwa na wana maumivu mengi sana. Hawana pa kuyasemea na hawawezi kuongea. Kwa hiyo hilo naomba lifahamike hivyo, na sina nia mbaya. Katika wilaya yetu tuna viongozi, nina viongozi wangu wa wilaya. Ninapozungumza wilaya ni kuanzia mkuu wa wilaya na viongozi wengine, na kamati ya ulinzi na usalama ipo ya wilaya. Lakini pia siwezi kulaumu viongozi wangu wala siwaingizi kwenye haya mambo kwa sababu wao ni wageni, wameyakuta. Viongozi walioko hapa wilaya ya Mwanga ni wapya. Labda naweza nikasema tu tatizo moja la viongozi wangu hawa ambao ni wapya, wamerithi mambo fulani, kwa sababu ndani ya wilaya hii kuna tabia, panapobadilishwa viongozi, sasa viongozi wanapoingia wapya huwa wanafanyia kazi maneno ya kuambiwa na wale watumishi wadogo waliowakuta kwenye zile ofisi. Wanafanyiwa mambo ambao ni maneno wanaambiwa ambao hayana fakti yoyote, hayana ukweli wowote. Unakuta wanaambiwa labda fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, Ikongo mbaya, lakini ukitafuta ubaya wake zile fakti hawana. Sasa unakuta viongozi wengi wanakuwa wanarithi maneno ya kuambiwa na wasaidizi wao bila kuyafanyia uchunguzi. Nafikiri hapo ndio kunakuwa na shida zaidi. Lakini kwa mambo mengine sina lawama yoyote kwa viongozi wangu, lakini nataka tu ieleweke kwamba ninapitia wakati mgumu ambao siwezi kunyamaza. Nitaendelea kusema, nitaendelea kusema mpaka haki itakapotendeka. Naomba nianze kwa kueleza kwa undani zaidi, ili hata viongozi wangu wakuu wa nchi na viongozi wa mkoa, viongozi wa taifa na viongozi wa wilaya, wale ambao wanajua yanayoendelea, sasa na mimi niyaweke wazi zaidi. Yawezekana labda nitapata msaada, japokuwa imani yangu imeshuka sana, kwa sababu nimekuwa nikilalamika, nimekuwa nikisema sana. Hii maelekezo ya uongozi wa wilaya ambao umekuwa ukitutangazia, mkuu wa wilaya amekuwa akitutangazia mara nyingi, wakuu wa wilaya wote waliopita wamekuwa wakitutangazia wananchi wa Mwanga, ni vizuri mkapanda miti, mkapanda mimea, Mkajitahidi kupanda miti kwa ajili ya kivuli, kwa sababu miti inaleta mvua, miti inaleta hali ya hewa inakuwa nzuri. Wakuu wa wilaya waliopita na wengine wamejaribu kunisaidia, na kipindi cha mkuu wa wilaya huyu aliyeondoka anaitwa Mwaipaya, basi kipindi hicho niliamua kupanda miti. Lakini miti niliyoamua kuipanda mimi sio miti ya kivuli tu, hapana. Nilipanda miti ya faida. Nimepanda trangela, nimepanda na miti aina ya mitiki karibu heka 6, lakini pia ninapanda mazao mbalimbali kama mahindi, maharage na vitu vingine napanda kwenye eneo langu, kwa sababu ni vizuri pamoja na kwamba ni askofu, ni kiongozi wa dini, ni vizuri pia kufanya kazi. Ni vizuri. Kwa hiyo nimefanya kazi, nimepanda miti na miti imeenda vizuri na hali imekuwa nzuri. Tarehe 17 mwezi huu wa 12 saa 3 asubuhi, mifugo ya aina ya mbuzi ikiwa kundi la mbuzi zaidi ya 80 ziliingia na kuharibu mimea yangu. Sasa baada ya kuharibu mimea yangu, niliamua kufata taratibu, zile taratibu za ambazo zimewekwa na halmashauri. Halmashauri ya wilaya ya Mwanga ina taratibu zake, ina sheria zake ambazo hizi sheria zimetungwa na viongozi wetu na viongozi wetu wa wilaya na zimesainiwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Sheria hizi ni kwamba mifugo inapoingia kuharibu mimea, unatakiwa utoe taarifa kwenye halmashauri ya wilaya au mamlaka ya mji mdogo Mwanga. Tunatoa taarifa alafu pamoja na kwamba ni moja ya uharibifu wa mali, lakini kwa sababu uharibifu wa mali kama imeharibu mifugo, huwezi kwenda polisi ukaishtaki mifugo. Lakini sheria ya uharibifu wa mali iko polisi, kwamba unaweza ukamshtaki mtu ambaye ameharibu mali yako, kwa sababu mali inapoharibiwa na mtu, ukienda polisi unamshtaki kwa kosa la uharibifu wa mali. Lakini kama ni mifugo imeharibu, huwezi kwenda ukashtaki mifugo kwenye polisi, unaenda kushtaki kwenye mamlaka ya mji mdogo. Sasa mimi nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi. Mifugo inaponiharibia, ninatoa taarifa mamlaka ya mji mdogo. Teo anakuwa na taarifa na askari wake mgambo wanakuja, wanachukua zile mbuzi wanazipeleka, au wanachukua ile mifugo wanaipeleka kwenye mamlaka ya mji mdogo, alafu kunakuwa na usuluhishi. Usuluhishi maana yake ofisi ya mamlaka ya mji mdogo kunakuwa na usuluhishi ile kufanya jamii ili iweze kupatana na kuto kuleta kuzalisha migogoro. Basi kuna faini ambao wameweka, wanawapiga wenye mifugo, lakini pia wanalipa na mali zilizoharibiwa na mifugo yao. Sasa nimekuwa nikifanya hivyo sio mara moja, sio mara mbili, wala sio mara tatu. Lakini hilo limekuwa ni moja limenijengea chuki kwa jamii kwenye kitongoji hiki cha Kisangiro ambacho ndio tunaishi. Tarehe 17 hii saa 3:30 baada ya kuharibiwa mimea yangu, mbuzi zile nilizizuia zaidi ya 80, nikatoa taarifa kwa Teo. Nilimpigia Teo simu. Teo hakupokea simu kwa sababu tarehe 17 alikuwa bize sana kwenye masuala ya uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa bize sana hakupatikana kwenye simu yangu na zingine hakupokea. Kwa hiyo saa 3:30 nilipoona sikumpati Teo, nikakumbuka kuna msaidizi wake aliniambia yeye mwenyewe kwa kinywa chake, ukinikosa mimi basi naomba utoe taarifa kwa huyu msaidizi wangu ambaye ni askari mgambo wa mamlaka. Kwa hiyo nilitoa taarifa kwa askari mgambo wa mamlaka, jina lake limenitoka kidogo, na huyo askari wa mamlaka alifika hapa saa 3:30, saa 4, akapiga picha mimea iliyoharibiwa, akapiga picha zile mbuzi ambazo tumezifungia mahali kwenye nyumba ambayo haijamalizika, akaangalia mimea yote, mahindi yaliyoharibiwa, akapiga picha, akamaliza. Akaniambia ninakwenda mamlaka kwenda kuongea na Teo, alafu tutafata taratibu za kiofisi kuja kuchukua hii mifugo. Kwa kifupi, yule askari wa mamlaka aliondoka.
Akaenda. Alipofika kule aliwasiliana na wenye mifugo, maana mimi nilikuwa siwajui ni kina nani. Kwa aliwasiliana na wenye mifugo yeye, akawapa taarifa wenye mifugo. Saa 4:30 akarudi yeye na watu wenye mifugo. Akaja akakaa nao hapa kwenye eneo langu, akaongea nao, akawaambia pataneni na huyu mzee. Mimi nikawaambia hatuwezi kupatana na nyie isipokuwa kama mnataka mnilipe hata miti miwili. Wakaona hiyo ni ngumu, wakaondoka. Walipoondoka sikuwaona tena. Ilipofika saa 8 nikapigiwa simu na OCS, mkuu wa polisi wa hapa kituo cha Mwanga, akinieleza imekuwaje nasikia umekamata mifugo bila utaratibu. Nikamueleza taratibu nilizochukua, na yeye akaniambia ngoja kidogo, akampigia Teo. Kwa hiyo alipompigia Teo wakaongea na Teo wa mamlaka. Amemaliza kuongea na Teo akarudi kwangu akaniambia, Teo ulikuwa hujamwambia? Nikamwambia nilikuwa nimemwambia askari wake na ameshakuja hapa na kila kitu. Akanambia basi tayari nimeshampa taarifa, naomba na wewe mpigie umpe taarifa. Kwa hiyo nikampigia Teo saa 8 hiyo. Akapokea simu, nikampa taarifa ya yaliyotokea na jinsi askari wake amefanya na jinsi amefanya amefata na amepicha amepiga na kila kitu. Teo akaniambia tunakuja kuzichukua hizo mbuzi au hiyo mifugo, tunakuja kuichukua muda wowote, lakini sasa hivi niko busy. Kwa hiyo nimekaa nikasubiri. Baadaye Teo akanipigia akaniambia njoo ofisi ya mamlaka ili uandike maelezo. Ukimaliza kuandika maelezo tunaenda kuchukua ile mifugo. Nikaenda kwenye ofisi ya mamlaka. Nimefika pale kwenye ofisi ya mamlaka nimekaa mpaka saa 12:30, Teo hakupatikana. Nikampigia nikamwambia, Mheshimiwa Teo, nimekaa sana hapa kwako, inakuwaje? Teo akaniambia nashukuru kwa hilo, lakini nikuombe hiyo mifugo ngoja mimi natuma askari waje wailinde hapo hapo, kwa sababu ni usiku, waje wailinde, alafu asubuhi tunakuja kama watu wa halmashauri kuchukua hiyo mifugo. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Nikarudi nyumbani nikawa nimetulia. Wakati nimetulia nyumbani mimi nikaona mpaka saa 2 usiku Teo hajapiga simu, hajatuma askari. Nikampigia askari yule yule ambaye nilimpa taarifa mara ya kwanza, kwa sababu ni msaidizi wa Teo na ni mtumishi wa pale mamlaka, ni mtumishi wa serikali. Nikamwambia, akaniambia muda si mrefu mgambo wanakuja, watalinda hiyo mifugo. Ukweli ni kwamba tulikaa mpaka saa 4 usiku, hakuna mtu yoyote aliyefika wala mgambo. Mbuzi zile zikiwa ziko ndani ya boma zimetulia. Nikamteua kijana mmoja ambaye ni kijana wangu wa hapa hapa nyumbani ili aweze kuziangalia zile mbuzi mpaka asubuhi, na nikamwahidi kwamba tutakulipa shilingi 10,000 asubuhi wakati Teo anakuja kuchukua hiyo mifugo. Sasa la kushangaza na la ajabu lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 18 ambao ni saa 7 usiku, nilivamiwa na kikosi kikubwa cha watu zaidi ya 10 na wengine wakawa wamevunja nyumba na kuiba na kubeba mali za nyumbani, na kikosi kingine kilikuwa kinafungua zile mbuzi na kuzibeba na kuziswaga kwenda nazo. Kulikuwa na kikosi hicho kilikuwa kimechanganyika na Wamasai. Kwa wale Wamasai walikuwa kazi yao ni kuswaga mifugo, kuichukua mifugo. Kile kikosi kingine kikawa cha kutupa mawe na kuvunja nyumba, kingine cha kuvunja nyumba. Kwa hiyo wakawa wamebeba silaha za jadi. Usiku huo huo nikapiga simu polisi, nikaongea na OCCID, nashukuru sana na OCS, nashukuru sana kwa haraka sana, ndani ya dakika 22 kikosi cha polisi kilifika usiku huo wa manane kikiwa kinaongozwa na Afande Sande, mtu mmoja anaitwa Sande askari. Nafikiri ni mkaguzi wa jeshi la polisi huyu. Alikuja na kikosi kikubwa cha polisi na kweli walifika pale wakaangalia, wakaona jinsi milango imevunjwa, mali zimeibiwa kwenye nyumba na nini, wakatuchukua sisi, mimi na watu wengine waliokuwepo hapo nyumbani, tukaenda mpaka polisi. Fika polisi tukafungua kesi ya kuvunja usiku na kuiba.
Na baada ya hapo, katika mali ambazo tuliorodhesha kulikuwa na mali ambazo ni zimeibiwa, ni pamoja na ile mifugo, ni pamoja na fedha taslim, na pamoja na redio na vitu vya ndani ambavyo vimeibiwa. Sasa baada ya kumaliza kufungua kesi, tuliondoka na polisi kwenda hospitali, maana walitoa PF3 kwa ajili ya kijana ambaye alikuwa amepigwa, ameumizwa mkono. Tukaenda mpaka hospitali, tumemaliza hospitali saa 11:30 ndio tumetoka hospitali. 12:30 asubuhi ya tarehe 18 nikampigia Teo, nikampa taarifa ya yote yaliyotokea usiku. Teo tangu anapata taarifa hajawahi kukanyaga wala hajawahi kuja wala kuniambia chochote. Basi tumekaa hiyo tarehe 18, nikaendelea kwenda polisi, tukaendelea kuwasiliana mimi na polisi, tukaendelea hivyo tarehe 18 hiyo. Imefika saa 6:30 mchana, wakati tulishafungua kesi, ndipo wale ambao tuliwaona usiku waliokuja kuvamia hapa na waliokuja kutufanyia huo wizi, wakaenda polisi na wao kwenda kufungua kesi, wakasema Ikongo ni mwizi wa mifugo, kwamba mimi nimeiba. Sasa nikapiga mahesabu, mimi nimeiba wapi? Sijafata mbuzi za mtu nyumbani, wala sijawahi kwenda kwa mtu, wala mimi sifugi, wala sifanyi chochote hicho, mambo ya mifugo hainihusu. Lakini nikaanza kuona ni kitu gani hiki, nikampigia Teo. Inaonekana Teo na askari wa mamlaka pamoja na wale wahalifu waliotuvamia usiku wamekuwa kitu kimoja. Wamekuwa kitu kimoja, wakafungua kesi ya wizi wa mifugo. Sasa tumeendelea mpaka tarehe 20. Tarehe 20 usiku wa manane, wale wezi wakarudi tena wakiwa wananitafuta mimi, wakazunguka kwa sababu nyumbani kwangu rumu ni nyingi, huwezi kujua nimelala rumu ngapi, maana walizunguka zaidi ya rumu 10 na au 20, lakini hawakujua nimelala wapi wala ninaishi wapi wala nakaa wapi. Kwa hiyo walizunguka sana na walizunguka sana. Wakati ule wanazunguka, mimi nikawa nawasiliana na, maana nimeshawaona, nikawa nawasiliana na OC. Kwa kweli OC CID usiku huo huo alinipigia na mimi nikapokea kwa siri sana, kwa taratibu, kama vile namnongoneza, nikamueleza kwamba wako hapa nje wezi na nini na nini. Kweli haikwisha dakika 10 kiliingia kikosi cha jeshi la polisi kikiongozwa na bwana mmoja anaitwa mkaguzi naye wa polisi anaitwa Bunyonyi, anaitwa Afande Bunyonyi. Afande Bunyonyi alifika kwa dakika 10 kweli, wakaangalia, na walipofika tu wale watu waliokuwa wanazunguka hapa nyumbani wakakimbia, baada ya kuona gari la polisi wakakimbia. Ninachotaka kusema ni kwamba jeshi la polisi limenipa msaada mkubwa, na hata wamekuwa wakinifuatilia, na OCCID alikuja hapa akahakikisha, wakapiga picha, wakaangalia nyumba iliyovunjwa, wakaangalia mimea iliyoharibiwa, OCCID akapiga picha. Sasa ni nini naongea mpaka sasa? Kinachonishangaza mpaka sasa ni kwamba hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya wale ambao walivamia na kuvunja. Na wafahamu kwa majina na tuliwaona, na ni watu ambao wanajulikana katika mji huu wa Mwanga, lakini hawajachukuliwa hatua yoyote mpaka sasa. Ninachokiona kinaendelea sasa hivi ni kutafuta Ikongo amekosea wapi. Ikongo amekosea wapi? Nafika mahali naanza kuulizwa maswali. Kwa nini hujafungua kesi polisi ya uharibifu wa mali? Najaribu kuwaambia nimefungua kesi ndio, niliposhauriwa nilienda nikafungua kesi ya uharibifu wa mali. Lakini ninaona mambo yanavyoenda mpaka sasa. Ninapoongea na watu wa halmashauri, ninapoongea na watu wa serikali, ninapoongea na baadhi ya askari, ninapoangalia mpaka sasa ninapoongea, ninaona kwamba kinachotengenezwa mpaka sasa ni kutafuta ni wapi Ikongo amekosea kisheria.
Sasa na mimi nakuwa na maswali kwamba je, mimi kama Ikongo nimefanya kosa gani au ni sheria gani ambayo nimeshindwa kuifuata? Na maswali yanakuwa mengi kwangu kwa sababu kama hawa viongozi wangu wa wilaya, watumishi wa umma ambao mimi nimelalamika kwao, nimefungua kesi sasa hivi kesi ziko mbili pale. Kama mimi kesi zangu zenyewe watuhumiwa hawakamatwi, mimi ndio ninayetafutiwa kwamba ni wapi nilikosea. Kama wananifanyia mimi hivi, itakuwaje wananchi wengine wadogo? Kama wananifanyia mimi ambaye ni askofu, ni kiongozi ambaye nina uwezo wa kuongea na mtu yoyote ndani ya nchi hii, nina uwezo wa kuongea hata na rais wa nchi, maana rais tuliye naye ni rais mwenye upendo, ni rais mwenye mnyenyekevu, ni rais anayewapenda watu wake, ni rais ambaye anasikiliza kilio cha watu wake. Sasa kama ninaweza kuongea na rais, kama ninaweza nikaongea na waziri yoyote au waziri mkuu, au nikaongea hata na mkuu wa polisi au IGP au mawaziri, kama mimi ninaweza nikaongea na mkuu wa mkoa, naweza nikaongea na RPC, naweza nikaongea na RCO, naweza nikaongea na mkuu wa wilaya, mkuu na ni viongozi wote wa wilaya. Kama mimi ambaye ninaweza nikaongea na kiongozi yoyote nafanyiwa haya, natafutiwa namna ya kubambikiziwa makesi. Yaani sasa hivi wanajipanga ili nionekane na mimi ni mwizi wa mifugo. Na sijawahi kwenda hata sijui hiyo kwanza, hata sijui mifugo inaibiwaje. Sijawahi kuingia kwenye nyumba ya mtu. Hata hao wanaokwenda kunifungulia kesi ndio hao hao ambao mimi nilitangulia kuwafungulia kesi baada ya wao kuja kunivamia. Hawajachukuliwa hatua yoyote mpaka leo. Kama mimi nafanyiwa hivi, ambaye nina uwezo wa kuongea na mtu yoyote, hebu niambieni viongozi wangu, niambieni viongozi wangu wa serikali, je, itakuwaje kwa wananchi wadogo ambao hawana uwezo wa kuongea hata na mtendaji wa kata, hawana uwezo wa kuongea hata na mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Inakuwaje mimi mtu kama mimi nafanyiwa hayo yote, ambaye nimelalamika, ambaye nimepeleka malalamiko yangu, mimi ndio wananigeuzia sasa, wanataka kuyatengeneza, yani nionekane mimi ndio mhalifu. Mimi ndio nipelekwe mahakamani kwa sababu mimi ndio mhalifu, natengenezewa kesi. Mimi ambaye nina uwezo wa kuongea na mtu yoyote ndani ya nchi hii, inakuwaje kwa hao wadogo? Ndio maana nikawaambia wananchi Mwanga wanateseka mno, wanaumia, hawana pa kusemea. Na ndio maana leo nimeamua kusema huu ndio ukweli, na sina chochote ninachokificha. Na nimesema nitaendelea kupiga kelele, nitaendelea kusema mpaka siku haki itatendeka. Nachoomba polisi wa Mwanga, tayari mmefungua kesi, nimeshafungua kesi hapo, ninaomba haki itendeke. Au watuhumiwa ambao wametuvamia usiku, wametumia mbinu za kijambazi, wakamatwe, hata kama wameshirikiana na Teo. Maana huu mfumo halisi ukiangalia huu mwenendo wote, unaona kabisa kwamba Teo na askari wake ndio waliokuwa wanashikilia hizo mbuzi zikae hapo zisiondoke, ili waje wavamie usiku. Ukiangalia kabisa picha inaonyesha hivyo. Kwa sababu gani? Hawakutaka kuja kuchukua hiyo mifugo, na wao wenyewe hawakutuma hata askari wa kulinda, na wao wenyewe baada ya kuibiwa mifugo hiyo sasa, na pamoja na mali zilizoibiwa, bado wao wenyewe wanageuza sasa, wanaanza kutafuta namna ya kunani. Ninajua na ninafahamu hawa ambao wamekuja kutuvamia ni watu wenye hela, ni watu wenye pesa. Naiomba TAKUKURU, hebu fuatilieni hili jambo. TAKUKURU wilaya, TAKUKURU mkoa, naomba fuatilieni hili jambo. Ni pesa zinazunguka, na kuna watu wameniambia kabisa, Ikongo hutawaweza hawa watu, maana wana pesa. Hawa ni wafugaji wakubwa, ni watu wafanyabiashara wakubwa, ni watu wenye hela, wana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo hapa ni pesa zinatembea. Haiwezekani kabisa. Mimi nimelalamika, nimeenda kufungua mashtaka, alafu mimi ndio ninatengenezewa, natafutiwa vikesi huko, eti nashtakiwa mimi ni mwizi wa mifugo. Mwizi wa mifugo kwa njia gani? Kwa lipi? Kwa nini wasinikamate? Hata nilipokuja kuiba hiyo mifugo, yani mimi nije nikaibe mifugo, kwa nini sikamate? Lakini wasinikamate. Lakini pia ukiangalia ukweli halisi, uone kwamba wanavonionea, ili mjue viongozi wangu, mjue kwamba hapa wananionea. Baada ya kukamata mifugo hiyo au kuzuia mifugo hiyo, mimi wenye mifugo sikuwapa taarifa.
Sikuwapa taarifa wala sikuongea nao. Kwa hiyo wenye mifugo wamepewa taarifa na mamlaka ya mji mdogo, mpaka mifugo yao wanakuja kuiiba, wamepewa taarifa na mamlaka ya mji mdogo. Maana mimi nilikuwa siwajui, sijui kama mifugo ni yao, sikujua mifugo ni ya nani. Ingekuwa mimi ndio nimewapigia wenye mifugo na kuwapa taarifa kwamba mifugo iko hapa kwangu, hapo ndio. Lakini serikali, mamlaka ndio imewapa taarifa kwamba mifugo iko kwa Ikongo, na wao ndio wameanza maongezi na taratibu zao za mafaini yao na taratibu zao. Kwa hiyo wameshindwa na wakaja wakafanyia vikao hapa kwangu. Kwa hiyo sasa ndio nikawafahamu, ala, kumbe mifugo ni ya huyu na huyu na huyu na huyu. Sasa hichi kitu kinachoendelea kinantia mashaka kwamba Teo naye anahusika katika hata huo uvamizi, anahusika. Yaani na maana kwamba wamejipanga na walichojipanga ni kuhakikisha kwamba wananipatia makosa. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuna silaha itakayoinuka juu yangu ikafanikiwa. Nataka nimwambie Teo, nataka niwaambie na watumishi wenzako wa halmashauri, mpange mtakachopanga, lakini mimi nimesimamia haki. Nataka nikwambie, pamoja na kwamba mbinu zinazotumika ziwe za kutaka kuniua, ziwe za kutaka kuendelea kunivamia, na nashukuru jeshi la polisi linavyo kila wakati wakipata taarifa wanakuja, wamenisaidia, na mpaka sasa hivi wakiwa na patrol wanakuja mara nyingi. Nashukuru polisi wamenionyesha, hata polisi wamenionyesha sana ushirikiano wa karibu sana kuliko mtumishi wa umma yoyote ndani ya wilaya hii. Naomba niseme hivi, hata Dedi, mkurugenzi wa wilaya Dedi, nilimpigia simu nikamwambia Dedi kwamba Mheshimiwa Teo, mbuzi zimekamatwa hapa, zimekaa, Teo mpaka saizi hataki kuja. Dedi akasema nipe dakika 10, Teo atakuja hapo na askari wake watakuja hapo, lakini sikuwaona mpaka ninavyoongea leo. Sasa nilitakiwa nitoe taarifa kwa nani? Kama Dedi nimempa taarifa, kama Teo nimempa taarifa, hata kama nilichelewa kumpa Teo tangu saa 3 masaa hayo 4 5, sheria za taarifa zinasema ni masaa 24. Sasa yeye amepata taarifa baada ya masaa 5 kupita. Shida iko wapi? Anamkana niliyempa taarifa ambaye ni askari wa mamlaka. Nina kosa gani na wakati yeye ndo alinikabidhi? Na huyo askari wa mamlaka sio mara ya kwanza, ameshafanya kazi za namna hiyo mara nyingi, na mbuzi zinachukuliwa hapa zinapelekwa mamlaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachopikwa hapa ni Ikongo aonekane mbaya. Nataka niwaambie, mimi Mungu amesimama na mimi na Mungu ataendelea kunitetea. Mipango yote inayopangwa na Teo na ofisi yake ya mamlaka ya mji mdogo, iwe ni mipango ya kuniangamiza, iwe ni mipango ya kunifungulia makesi, haitafanikiwa. Mipango inayopangwa na watumishi wa halmashauri haitafanikiwa. Nimeona niyaseme haya ili viongozi wangu wa nchi wajue, wakuu wa nchi wajue, na viongozi wa mkoa wajue, na baadhi ya viongozi wa wilaya ambao hawana taarifa hizi. Kama mfano mkuu wangu wa wilaya sijamueleza kwa sababu najua mkuu wa wilaya yuko bize na mambo fulani ninayoyafahamu, naomba nisiyaseme. Nikaona nisimsumbue mkuu wa wilaya kwa sababu hata watumishi walio chini yake ni wageni, na kwa sababu jeshi la polisi liko pamoja na mimi, nikasema basi ni mkuu wa wilaya nisimwambie. Lakini naona mambo yanayoendelea sasa hivi, naona maisha yangu yanaendelea kuwekwa hatarini. Ninaona mpaka watumishi wa umma kama Teo na wale askari wake mgambo wanashirikiana na wale wezi walionivamia usiku na mara mbili, na nikiangalia mpaka sasa hivi hakuna aliyekamatwa na ni watu wanajulikana, na niliahidiwa hata na mpelelezi wangu wa kesi ambaye nimekabidhiwa, ameniahidi kwamba hao watu watawakamata, lakini mimi najua hawezi kuwakamata, maana ni watu wenye pesa, ni watu wenye uwezo. Naomba TAKUKURU ingilieni swala hili, hebu lichunguzeni kwa umakini, na kama ninafanyiwa hivi mimi, angalieni ni mangapi watu wengine wanafanyiwa, watu wengine wadogo ambao hawana uwezo wa kuongea. Niishie hapo. Mungu awabariki. Naomba jeshi la polisi muendelee kuwa pamoja nami. Ninaomba mnisaidie katika hili kwa sababu usalama wangu hauko vizuri, na mimi sasa hivi ninavyoishi naishi kama ndege wa anga, sina mahali pa kulala maalum. Kwa hiyo ninakuwa hivyo kama ninavyokuambia, wanavyotembelea hapa kwangu. Nimshukuru Mungu tu kwa sababu mimi Ni ngumu kujua nalala wapi, lakini ukweli, mikakati na mipango inayopangwa na baadhi ya watumishi wa umma wakishirikiana na hao wahalifu najua ni mikubwa, na pesa zinazotembea najua ni nyingi. Mungu awabariki, asanteni sana kwa kunisikiliza, na nitaendelea kupiga kelele mpaka hapo haki itakapotendeka.